Aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i amekanusha kwamba ameagizwa kufika katika kitengo cha DCI kuhusiana na madai ya kuvamiwa kwa makazi yake ya Karen tarehe 8 mwezi huu.
Kupitia wakili wake Danstan Omari, Matiang'i ambaye kwa sasa amesafiri nje ya nchi amesema kuwa kulingana na sheria, maagizo kama hayo yanastahili kuwasilishwa kwake binafsi na lazima yatiwe saini na afisa wa uchunguzi wa DCI au afisa wa mahakama.
Aliyekuwa waziri wa usalama wa kitaifa Fred Matiang'i alitazamiwa kufika katika makao makuu ya kitengo cha DCI kulingana na barua moja ambayo haikuwa na sahihi yoyote ambayo imekuwa ikisambazwa kwenye vyombo vya habari. Kupitia barua hiyo, kachero kwa jina Michael Sang alimtaka Matiang'i kuandikisha taarifa kuhusiana na madai kuwa polisi walivamia makazi yake hapa Nairobi tarehe 8 mwezi huu. Lakini mawakili wa Matiang'i wakiongozwa na Danstan Omari wamepuuzilia mbali barua hiyo wakisema ni gushi, wakiongeza kuwa maagizo kama hayo hayawasilishwi kupitia mitandao ya kijamii.
Lazima ile summon iwekwe vidole na yule ambaye ameiandika. Na nawauliza waandishi wa habari, nipe summon ambayo imesainiwa na polisi. Kunayo?
Mawakili wake hawakusema lolote kuhusu alipo Matiang'i.
The court order from the High Court does not stop the CS from being investigated. He has nothing to hide. But the investigation must be done within the law.
Kitengo cha DCI kimekanusha kwamba polisi walivamia makazi ya waziri huyo wa zamani. Gichuki Wachira, Darubini.